Sasa tusikie neno la Mungu. Fungua Biblia yako pamoja nami kitabu cha Kutoka sura ya kwanza, tutasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 14. Kitabu cha Kutoka sura ya kwanza, tutasoma mstari wa kwanza wa kitabu cha Kutoka mstari wa kwanza hadi wa 14. Biblia inasema, basi majina ya wana wa Israeli walioingia Misri ni haya: kila mtu pamoja na jamaa zake walikuja pamoja na Yakobo: Ruben, Simeon, Lawi na Yuda na Isakari na Zabuloni na Benjamini na Dani na Naftali na Gadi na Asheri. Na nafsi zile zote zilizotoka viunoni mwa Yakobo zilikuwa ni nafsi 70, na huyu Yusufu alikuwa huko ndani ya Misri tangu mwanzo. Mstari wa 6, Yusufu akafa na ndugu zake wote na watu wote wa kizazi kile. Na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi, nao wakaendelea na kuongezeka nguvu, na ile nchi ilikuwa imejawa na wao. Hebu sema, ile nchi ilikuwa imejawa na wao. Mstari wa 8, basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Narudia tena mstari wa 8, basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu, akawaambia watu wake, angalieni, watu wa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena, ikatokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao, nao wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba, Pithomi na Ramesesi. Lakini kwa kadri walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea, nao wakachukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali, wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na matofali na kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali.
Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa ajili ya mchana huu. Asante Bwana kwa ajili ya maneno haya. Tunakusihi Baba yetu na Mungu wetu, ukaseme nasi, ukatuhudumie kwa ajili ya utukufu wako. Unatufahamu na unajua kile ambacho Mungu amekusudia kusema nasi mchana wa leo. Nami naomba neema yako pekee na mkono wako wenye kutenda makuu ukapate kuwa katikati yetu, ukanipe neema kusema kile ambacho mcha kwako chenye kujenga kanisa lako. Asante maana hawa ni watu wako, na wewe Mungu unajua jinsi utakavyokwenda kuwahudumia. Nashuka na kunyenyekea nikupa nafasi ukatawali Bwana, usimwache yoyote akaondoka bila kupokea kile ambacho Mungu amekusudia. Ninakutukuza Mungu na kukupa sifa na utukufu, ni katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Amina. Na ujumbe ambao nataka kuleta kwako mchana huu wa leo, Farao asiyemjua Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Hizi habari tunazifahamu kwamba wana wa Israeli ni watu gani, na maandiko yanasema, tunajua kuanzia katika kitabu cha Mwanzo jinsi ambavyo waliondoka wakaenda Misri. Hiyo story tunaifahamu. Baada ya Yusufu kuuzwa, alipouzwa na ndugu zake akajikuta kwamba kuna story ndefu najua tunaifahamu, lakini baada ya hapo Yusufu akawa amekwenda Misri, akawa nyumbani kwa Potifa, lakini Potifa akamfanyia mizengo ambayo pia katika mizengo hiyo Yusufu alijikuta ameingia ikulu. Amen. Maandiko yanasema hawa wana wa Israeli walikuwa ni watu ambao wana nguvu sana na wenye uzao sana, kama tulivyosoma. Yaani ni watu ambao wanaongezeka na kuzaa sana. Na maandiko yanatuambia huu ni uzao wa Ibrahimu. Tukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12 tunaona jinsi ambavyo wakati Mungu anamwambia, Mwanzo 12 kuanzia mstari wa kwanza, tunaona jinsi ambavyo Mungu alimwambia Ibrahimu, toka uende uachane na ndugu zako, uende katika nchi nitakaye kuonyesha na huko nitakubariki. Kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3 anamwambia, na uzao wako nitauongeza, nitakubariki, na atakaye kubariki nitambariki, atakaye kulaani nitamlaani. Kwa hiyo hawa ni uzao wa nani? Uzao wa Ibrahimu, wabarikiwa. Na maandiko yanatuambia hata walipokuwa utumwani Misri walizidi kuongezeka. Bwana asifiwe. Walizidi kuongezeka, wakazaa na kuongezeka sana. Na hata mfalme wa Misri Aliwaweka kufanya kazi kwenye mashamba, kwenye matofali, yani kazi yoyote ambayo ilikuwa inafanywa na wale watu wabarikiwa ilikuwa inaongezeka. Haleluya. Kwa hiyo akafurahi kuwa nao watende kazi, lakini anaogopa wasiongezeke, maana anasema wakiongezeka watakuja kuungana na maadui alafu wawageuke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maandiko yanatuambia kwamba vikapita vizazi vingi, wale wafalme waliokuwa wanamfahamu Yusufu wakawa wamekufa. Na maandiko yanatuambia akatawala mtawala mwingine ambaye ni Farao, ambaye asiyemjua Yusufu. Asiyemjua Yusufu. Hamjui Mungu wa Yusufu, wala hajui ukuu wa Mungu wa Yusufu, wala hajui wana wa Israeli ni watu wa namna gani. Maandiko yanasema huyo mfalme akaanza kuwatesa, akawatesa, akawatumikisha, na akawaambia hata wale ambao walikuwa wanawapangia kazi kwamba wawape kazi ngumu, yani afanye kila jitihada za kuhakikisha kwamba anawapunguza. Lakini maandiko tumesoma hapa yanasema mstari wa 13 na 14, kadri ambavyo walivyokuwa wakiwapunguza ndivyo walivyokuwa wanazidi kuongezeka. Haleluya! Kadri ambavyo walikuwa wanatumia mbinu za kuwapunguza, wanasema wasizae sana, wasiongezeke sana, ndivyo ambavyo Mungu alikuwa anawaongeza. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nchi yote ikajawa na wao. Yaani ukipita hapo, huyu ni Mwisraeli, huyu ni Mwisraeli, wanaongezeka, wanazana sana. Na ni mijamaa inachapa kazi, maana ile mijamaa imebarikiwa. Haleluya. Haleluya. Sasa na si ujumbe unaosema Farao asiyemfahamu Yusufu, Farao asiyemjua Yusufu. Farao anawakilisha nini? Anawakilisha utawala wa adui katika ulimwengu wa roho. Jinsi ambavyo adui anatamani akutumikishe, anatamani akuangamize, hataki usonge mbele. Anatamani akutumikishe, umtumikie yeye, lakini pia anataka kuangamize. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu ni nani? Yusufu ana represent, anawakilisha watu wa Mungu, watu wa Mungu, wana wa Israeli na wana wa Mungu sisi ambao tuko mahali hapa leo. Kwamba sisi ni wabarikiwa kwa njia ya imani kupitia Ibrahim, na Mungu anatuona hivyo kwamba sisi ni wabarikiwa. Lakini kuna mahali ambapo huyu mfalme anayetawala hajamjua Mungu wako vizuri. Nataka mchana wa leo tuangalie jinsi ambavyo tulivyo watu wabarikiwa, tukae kwenye nafasi zetu. Mungu wetu ajulikane kwa huyu adui. Yamkini kuna mahali unaonewa, hawajamjua Mungu wako. Ukikaa kwenye nafasi yako na kujitambua wewe ni mbarikiwa, wamepanga kukufukuza hautafukuzwa, wamepanga kukuangamiza hautaangamia, maana wewe ni uzao. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaokuchezea hawajamjua Mungu wako. Maadui waliosimama kinyume na wewe hawajamjua Mungu wako, na wakimjua Mungu wako watasalimu amri. Nataka nikwambie, mateso unayopitia, magumu unayopitia, ukafikiri kwamba Mungu hayupo amekuacha, hajakuacha. Yupo, yupo. Na wanaokuonea leo nataka wajue kwamba una Mungu aliye mkuu. Nataka wajue kwamba una Mungu asiyeshindwa, na ndivyo ilivyo. Haleluya, haleluya. Huyo Farao hakujua kwamba hawa wana wa Israeli wana Mungu aliye mkuu, Mungu anayekuwa alishahidi kwamba atakuwa nao nyakati zote, nyakati za shida. Hapo walikuwa utumwani, hata kule utumwani wako walikuwa naye. Una jambo linakusumbua, bado Mungu hajakuacha kwa sababu ya hilo jambo, bado yuko na wewe. Endelea kumwangalia. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope, endelea kumwangalia huyo Farao. Nataka leo Farao, kama kuna mambo au kuna watu walikuwa wanakusumbua, waambie leo mtamjua Mungu wangu. Utamjua Mungu wangu. Ni magonjwa yaambie leo utamjua Mungu wangu. Mbona hayajamjua Mungu wako? Siku yakimjua Mungu wako lazima yataondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Farao alikuwa hajamjua Yusuf, Mungu wa Yusufu. Hamjui Yusufu. Hajui Yusufu ni mtu wa namna gani. Hajui Yusufu ni mwana wa Mungu. Na kuna watu wanapitia katika mambo magumu, na wakati mwingine adui amependa, amewaonea kwa sababu wamekaa tu hawajajitambua, wamtafute Mungu wao. Maandiko yanasema wana wa Israeli wakamlilia Mungu. Bwana asifiwe. Na Mungu akasikia kilio chao. Aliposikia kilio chao alifanya nini? Walitandikwa. Halo, walitandikwa. Hebu tufikie mahali tujitambue, tukae kwenye nafasi zetu. Adui Hasituone. Kataa kuonewa kwa jina la Yesu. Lazima kaa kwenye nafasi yako. Adui amjue Mungu wako kwamba ni Mungu asiyeshindwa. Haleluya. Ni Mungu asiyeshindwa. Sasa nataka tuangalie mambo manne kwa haraka haraka. Alafu nataka tukaombe. Yale ambayo yamekuwa tishio kwako leo tunataka tuyaondoe kwa jina la Yesu Kristo. Lazima tumuite Mungu mwenye uweza, aliyeahidi kukubariki, aliyeahidi kuwa na wewe. Lazima hayo leo tuyaambie, ni roho yana masikio yaondoke kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wako, jambo la kwanza, Mungu wako yuko pamoja na wewe nyakati zote. Mungu wako yuko pamoja na wewe nyakati zote. Uwe utumwani, nyakati za njaa, nyakati za shibe, nyakati za misiba. Usije ukafikia mahali ukasema Mungu mbona umeniacha? No, yeye alisema atakuwa pamoja na wewe. Kuna mahali tunafikia tunajisahau, tunasema Mungu ona nimepitia katika hili limekuwa gumu sana, Mungu ameniacha. Mungu hajakuacha. Kuna mengine anaruhusu pitie ili akufundishe, na mengine akuruhusu pitie kwa ajili ya utukufu wake. Amen. Kwa tambua ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe hata katika hiyo hali unayopitia, kwenye huo utumwa unakotumikishwa, hapo ambako hako ka ugonjwa kamekukamata, bado Mungu yuko pamoja na wewe, atafanya. Haleluya. Haleluya. Na kama Mungu yuko pamoja na wewe, watu wakufahamu au wasikufahamu, bali Mungu anakufahamu. Acha wasikufahamu, lakini Mungu akufahamu. Utakapoendelea kumwangalia Mungu, watamjua Mungu wako. Utakapoendelea kumtumainia Mungu, watamjua Mungu wako. Haleluya. Maandiko yanasema huyu Farao hakumjua Yusufu. Na alichofanya, yeye aliwaona hawa wana wa Israeli kwamba ni tishio. Tishio. Akaona hawa watu hapana, sio wa kawaida. Naomba nikwambie, hata wewe sio mtu wa kawaida. Kuna mahali unajiona kama mnyonge, wewe sio mtu wa kawaida mbele za shetani. Mwambie mimi sio wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Sio wa kawaida. Kuna mahali unakaa kama vile mnyonge mnyonge. Bwana changamka, acha unyonge. Mungu yuko pamoja na wewe, adui hawezi kukushinda. Bwana asifiwe. Unajua Mungu ametufanya wabarikiwa, na kuna mahali wewe watu maadui wanakuona wewe ni tishio, lakini hujagundua kama wewe ni tishio. Bwana asifiwe. Nataka ujitambue. Kuna mahali unajiona mnyonge mnyonge, lakini maadui wanakuona wasema, lile jamaa tutaliondoaje? Tutalipigaje? Bwana asifiwe. Hebu jione kama Mungu anavyokuona. Nasema jione kama Mungu anavyokuona. Jione kama Mungu anavyokuona. Wewe sio wa kawaida. Na ukijiona kama Mungu anavyokuona, Farao atamjua Mungu wako. Maana Mungu wako atatenda. Na kama alishasema yuko pamoja na wewe, jua kwamba atakusaidia. Huko utumwani hakuna shida. Yuko na wewe huko akupiganie. Atakupigania tu. Haleluya. Haleluya. Acha watu wasikufahamu, lakini acha Mungu akutambulishe. Acha kujipendekeza, Mungu atakutambulisha, atakupa nafasi, atakuinua, na wale maadui zako watamjua Mungu wako. Amen. Akaanza kuwaonea wana wa Israeli, hajamjua Mungu wao, hajajua hawa ni watu gani. Ndivyo ambavyo shetani leo anawaonea watu wa Mungu, na wao wanakaa kimya tu. Hebu tufikie mahali tumwambie inatosha. Hebu mwambie shetani inatosha. Tamka inatosha. Ile jambo linalokusumbua liambie inatosha. Tamka, unajua kuna jambo, liambie inatosha. Sema inatosha. Inatosha. Kataa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima watu maadui wamjue Mungu wako, kwamba ni Mungu anayekupigania, kwamba ni Mungu aliyesema atakubariki, kwamba ni Mungu aliyesema kwamba hatakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Farao asiyemjua Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Hey, na kuna maadui ambao hawajakujua wewe na Mungu wako, wanakuona tu kama wanakuona tu kwa kawaida kawaida, hawajui umembeba Yesu, hawajui wewe ni tishio, kwamba siku ukinyanyuka hawatakipata cha moto. Na mimi nataka leo watu wanyanyuke. Lazima shetani apigwe kwa jina la Yesu. Lazima Mungu wetu ajulikane. Kuna mahali umekaa ovyo ovyo, jina la Bwana likatukanwa. Nataka kila mtu ajitambue, ajue yeye ni mbarikiwe, ajue yeye ni mtu ambaye yuko na Mungu, na aliye na Mungu ana ushindi. Haleluya. Aliye na Mungu ana ushindi. Kwa hiyo Farao asiyemjua Yusufu na wana wa Israeli akawatumikisha, akabuni mbinu Kwamba hawa watu anawamaliza. Aliwaita wakuu wake akawaambia kwamba hawa watu aisee sio watu wa kawaida, na wanazana sana, wana uzazi sana. Akasema tutafute mbinu za kuwapunguza, mbinu za kuwapunguza. Mbinu ya kwanza akasema tuwatumikishe kazi, wape kazi nyingi. Kama walikuwa wanapewa kazi mara moja, fanya mara mbili hata mara tatu, wachoke. Lakini bado wakaendelea kuongezeka. Bwana asifiwe. Haikutosha hiyo. Ukiendelea mistari inayofuata, maandiko yanasema kwamba akawafuata wale wakunga, akawaambia hawa wana wa Israeli wanazaa sana, wanaongezeka sana. Kwa hiyo watakapokuja huko wodini, huko leba kujifungua, kama ni mtoto wa kiume ua. Wakapewa hiyo kazi. Lakini maandiko yanasema aliye na Mungu, Mungu atamtetea tu, atainua watu kwa ajili yako, hawezi kukuacha. Maana yeye alisema nitakubariki na hakika atakubariki. Amesema nitakulinda, nitakuwa pamoja na wewe hata kwenye tabu, hata kwenye hila hila, bado atakuwa na wewe. Watafanya hila, watafanya hili na lile, lakini bado atakuwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Akawaita manesi wakunga, akawaambia hivi, hawa watu wanazaana sana. Ya kwanza ya kuwafanyisha kazi ikafeli, bado wanafanya kazi sana, lakini bado wanazaana sana. Bwana asifiwe. Akaleta ya pili, akasema hawa watu, akawaita wakunga, akawaambia wakunga, watakapokuwa wakina mama hawa wa Israeli wakiingia kule leba, kama akizaliwa mtoto wa kiume nyonga, ua hapo hapo. Maandiko yanatuambia, ukisoma hiyo sura ya kwanza mstari inayoendelea kuanzia 15 kuendelea, maandiko yanatuambia hivi, wale manesi wale wakunga, Mungu alisema, wakaingiwa na hofu ya Mungu, wakaogopa, akasema hawa hatuwezi kuwaua, hawa kuwaua. Ngoja nikwambie, Mungu anaweza kuinua hata yule ambaye hukutarajia, yule ambaye wakati mwingine yuko upande wa adui, anaweza kamuinua huyo akabadilika kwa ajili yako, kwa utukufu wa Bwana. Wakunga wakasema hapana. Maandiko yanasema walimcha Mungu, wakamhofu Mungu. Mungu anatumia hata yule ambaye yuko kinyume na wewe. Haleluya. Anatumia chochote kile. Wakawa wanajifungua. Sasa mfalme akashangaa, mbona tuliwapa kazi ya kuhakikisha kwamba hawa watu tunawapunguza, mbona bado tunaona wanazidi kuongezeka na tunaona watoto wa kiume wapo, kwa nini? Wakamwambia, sikiliza mfalme, hawa wanawake wa Kiebrania ni hodari. Acha nawe bwana, ni hodari, kabla hujafika wameshajifungua na kuondoka. Kwa hiyo hilo limetushinda. Jamani, achana na huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakamwambia wale wanawake ni hodari bwana, sio wa kawaida. Yaani kabla hujafikia ameshajifungua. Yaani akathibitisha kwamba hawa sio watu wa kuchezea, hawa ni watu wa hatari. Bwana Yesu asifiwe. Akabuni tena mbinu ya tatu, akasema kama ni hodari, wakati wa kujifungua wanafanya, wanakuta wameshajifungua. Sasa akasema wakishajifungua salama, mtoto wa kiume si tumeshindwa kuwaua, haya wote watoto wa kiume watakaozaliwa tupa majini, tupa mtoni, tupa mtoni. Lakini maandiko yanasema pamoja na mbinu zote hizo bado yalizidi kuzaa na kuongezeka, bado akazidi kuzaa na kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope. Wakati mwingine adui anaweza kabuni mbinu mbadala, anakutafuta wewe. Wewe mwangalie Jehova Mungu aliyekuumba, aliyekuita, yule aliyeahidi kwamba atakuwa pamoja na wewe. Mwangalie huyo. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26 kuendelea, anasema watafanya vita lakini hawatashinda, maana Kristo ametufanya kuwa zaidi ya washindi. Watainuka kwa mambo mengi. Farao huyo asiyemfahamu Yusufu atainua mambo mengi, atainuka kufanya mambo mengi mabaya dhidi yako. Angalau uache wokovu, uache ndoa yako, usifanikiwe. Kuna jinsi atakavyojaribu kufanya hili na lile, alimradi tu amekutoa kwenye nafasi yako, amekurudisha nyuma. Lakini naomba nikwambie, simama, mwangalie Bwana, wewe ni mshindi. Atafanya mbinu za kila namna, atatega mitego ya kila namna, lakini bado tutashinda, tutashinda. Kuna mahali tunaenda, wala usiogope.
Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza na mtu ambaye anasema likitoka hili linaingia hili. Mbona mambo yamekuwa mengi? Acha yawe mengi na utukufu utakuwa ni mkubwa. Utashinda tu. Bwana Yesu asifiwe. Acha litoke hili liingie hili, litaingia na Mungu yupo tu. Sasa utakapofikia mwisho, utukufu ule sio wa kawaida. Mwangalie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hizo mbinu mbadala alizobuni huyo Farao, hizo mbinu mbadala anazobuni ili kuhakikisha kwamba ameua maisha yako, ameua kizazi chako, ameua huduma yako, hizo mbinu mbadala anazotafuta zisikutie shida. Mwambie buni nyingine, lakini mimi ni mshindi. Ni mshindi, nitashinda, maana niko na Mungu anayeweza, Mungu anayetupa ufunuo hata namna ya kuenenda, namna ya kutenda. Lazima tutashinda kwa utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kukuacha. Hawezi kukuacha. Si aliahidi? Aliahidi mwenyewe. Na kama aliahidi mwenyewe, kwa nini tunakuwa na wasiwasi? Kwa nini tunachoka mapema? Nazungumza na mtu ambaye amekaa katikati ya majaribu, anaona kama anataka kufa, hufi. Bwana asifiwe. Naomba tamka, iambie hiyo hali, hapa hafi mtu ng'oo. Sifi, iambie hiyo hali. Bwana asifiwe. Hizo changamoto zungumza nazo, ziambie hapa hafi mtu. Kuna mtu anataka kukimbia kwenye ndoa yake, sema siondoki hapa, haondoki mtu. Bwana asifiwe. Hapa haondoki mtu. Kuna mtu anaumwa anafikiria kwamba labda hapa siponi. Mambo yamekuwa mengi. Juzi mtoto alikuwa anaumwa, mara fulani alikuwa anaumwa, leo tena ninaumwa, nimetumia pesa nyingi, biashara haiendi. Kwa hiyo ameshakuwa na mambo mengi kichwani, anaona kama maisha hayapo tena. Naomba nikutangazie mchana wa leo, neno hili ni kwa ajili yako. Maisha yapo, yuko Mungu anayekutetea. Tumwambie mchana wa leo atafanya njia, utashinda. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwaambie wapendwa, katika ulimwengu huu maisha tunayoishi, adui hapendi kuona unaishi maisha mazuri. Hapendi. Tambua hilo. Na kama hapendi hilo, lakini tuna ambaye anamshinda na sisi tumefanya kuwa washindi. Lazima tutambue hilo. Tusikubali kwa wakati mwingine kukaa mahali pa kuonewa kiasi cha kukata tamaa. Tusikubali. Kataa roho ya kujikataa. Roho ya kukata tamaa ikatae. Ni roho kamili, iambie hapana. Iambie hata pamoja na ugumu huu nitashinda. Bwana asifiwe. Na ukiambia utashinda. Kile unachotamka, kile unachokiri, kile unachokiishi ndivyo itakavyokuwa kwao. Si Mungu alishaahidi? Kuna wakati namwambia Mungu ulisema, sio mimi nilisema, wewe ndio ulisema. Bwana asifiwe. Kwa imani na inakuwa. Kuna vitu, kuna maisha ambayo tunatakiwa tuyakatae ya kuonewa, kwa sababu tuna Mungu. Farao, yawezekana adui anaweza akamtumia mtu yoyote yule ambaye yuko upande, yuko kinyume na wewe, akamtumia mtu yoyote akawa kinyume na wewe. Ukaona kama maisha hayapa, akamtumia hata mume wako, akamtumia hata mke wako, akatumia watoto, akatumia bosi wako, kwa lengo tu la kuhakikisha kwamba hatima yako, maisha yako, kile ambacho unakifanya hakitaendelea. Maisha yako ya wokovu, yani uone maisha ya wokovu ni magumu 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 magumu, kiasi cha kusema basi ngoja niache wokovu, kwani wokovu unanisaidia? Huyo ni adui. Ni adui. Hebu kila mmoja akae kwenye nafasi, kukaa kwenye position ambayo atajua Mungu wako atajulikana. Amen. Mungu wako atajulikana. Kabisa ajulikane. Utakaposhinda hiyo changamoto, adui alibuni mbinu nyingi mbadala, lakini bado ukashinda, atasema aisee, hili jamaa lina Mungu. Hili jamaa lina nini? Lina Mungu, na Mungu anatukuzwa. Na inawezekana. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo Mungu yuko pamoja na wewe siku zote, nyakati zote, yuko pamoja na wewe. Uko utumwani, yuko pamoja na wewe. Hajakuacha, maana aliahidi kwamba atakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na nimesema la pili kwamba watu wakufahamu wasikufahamu, lakini Mungu anakufahamu. Kama Mungu anakufahamu na anakujua, safi kabisa. Si ananitetea huyo? Na atakutambulisha. Kama kuna mahali anataka kukutambulisha, atakutambulisha. Anajua namna ya kukutambulisha. Yeye anajua hizo njia. Amen. Amen. Unajua wakati wana wa Israeli wamepanga kuwapunguza, lakini anaona wanaongezeka. Waliona hawa watu sio wa kawaida. Kwanza wale manesi walisema, hehe, hawa mama sio watu wa kawaida. Nataka leo shetani aseme huyu sio wa kawaida. Waliokuonea leo waseme huyu sio wa kawaida. Wanaokuzomea leo wakushangilie, wakupongeze, wakuletee na zawadi, waseme kumbe hatukujua kwamba Una Mungu mkubwa namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Waseme kumbe hatukujua jamani, kumbe una Mungu mkubwa namna hii, Mungu ambaye alikubariki. Hebu tuambie tutampataje huyo Mungu ili nao wajiunge wapate huduma hiyo. Haleluya. Haleluya. Okay. Lakini jambo lingine ambalo unatakiwa ulifahamu ni kwamba Mungu ameahidi kukubariki na kukuongeza. Mungu ameahidi kukubariki na kukuongeza. Kwa hiyo wewe ni mbarikiwa. Amen. Na kama wewe ni mbarikiwa, yoyote ambaye yuko kinyume na wewe, ina maana yuko kinyume na Mungu. Anayepinga baraka zako, anayepinga mafanikio yako, anayepinga maendeleo yako, huyo yuko kinyume na Mungu, na Mungu hawezi kumwacha, lazima atapigana naye. Haleluya. Sikiliza, tukisoma kitabu cha Mwanzo 12 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 3, nilivyotangulia kusema kwamba Mungu alipomwita Ibrahimu alimwahidi baraka, akamwambia mpaka uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari. Ndicho hicho ambacho kilikuwa kinatokea kule Misri, si ndio? Akasema uzao wako utakuwa kama mchanga nini wa bahari. Alimwambia angalie nyota za angani kama anaweza kuzihesabu, lakini baadaye akamwambia kama mchanga wa baharini. Ndicho ambacho kilikuwa kinatokea wapi? Kule Misri. Nimetangulia kusema kwamba Mungu yuko pamoja na wewe hata kama uko utumwani, hata kama uko kwenye shida, kuna jambo linakutesa, bado Mungu hajakuacha, yuko na wewe hapo hapo. Na hapo hapo kwenye shida anaweza kafanya jambo la kukubariki na kukuongeza pia. Haleluya. Maana aliyebarikiwa ni mbarikiwa kweli. Haleluya. Haleluya. Kwa sasa Farao anacheza na watu ambao ni wabarikiwa. Anajaribu kubuni mbinu mbadala za kupunguza. Hajui kwamba hao watu waliahidiwa kuongezwa na kuwa wengi kama mchanga wa bahari. Ataweza kupingana na huyo Mungu aliyesema hilo? Ataweza? Maandiko yanasema wana wa Israeli wakamlilia Mungu. Bwana atusaidie. Nataka mwambie Mungu mchana wa leo. Haleluya. Nataka turudi kwenye nafasi zetu. Adui ametuonea sana, ametuliza sana, ametutumikisha sana. Leo tunataka tutakatae, tumuonyeshe Mungu wetu kwamba ni Mungu wa namna gani. Haleluya. Kuna watu maisha yamekuwa ni machungu. Anasema tokea mwaka umeanza sijapata raha. Biashara imekufa, kila ninachofanya hakiendi vizuri. Nikifanya hivi kinakuwa hivi, nikifanya hivi kinakuwa hivi. Yaani kama kuna tamu, kuna mlolongo wa changamoto mbaya anazokutana nazo. Nataka leo tusimame kwenye nafasi yetu kama wabarikiwa. Vingine tuviambie inatosha, ondoka. Bwana Yesu asifiwe. Lazima Mungu wetu ajulikane. Maadui zetu wajue kwamba tuna Mungu. Bwana asifiwe. Maadui zetu wajue kwamba sisi hatupo tupo tu. No, tuna Mungu. Mwambie mwenzako tuna Mungu. Tuna Mungu aliye mkuu, anayebariki, anayetetea watu wake. Bwana Yesu atusaidie. Bwana atusaidie. Amina. Jambo lingine la tatu, la nne, Mungu ameruhusu changamoto hii na atatoa na mlango wa kutokea. Mungu anaruhusu changamoto lakini anatoa na mlango wa kutokea. Bwana asifiwe. Hao wana wa Israeli kwenda utumwani Misri, Mungu alisema na Ibrahimu kwamba uzao wako utaenda wapi? Utumwani. Alisema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawakwenda tu kibahati mbaya. Yaani hata Yusufu wakati anauzwa na ndugu zake akaikuta ameangukia kwenye mikono ya Potifa. Lakini baada ilikuwa ni mpango tu Mungu ameuweka. Ilikuwa ni mpango tu Mungu ameuweka kwamba itakuwa hivi. Ni kweli Mungu alisema wataenda utumwani, lakini wataendaje? Yeye ameweka hivyo. Bwana asifiwe. Anatengeneza njia yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Anatengeneza njia. Kwa hiyo Mungu anaruhusu uingie ukutane na mambo ambayo wakati mwingine yanaweza yakakuumiza, yakakusumbua, yakakuliza. Na anaporuhusu uwe na uhakika kwamba atatoa na mlango wa kutokea.
Hilo jambo halitakuangamiza. Anasema katika Waebrania kwamba Mungu anaruhusu upate jaribu, lakini atakutoa, hawezi kuruhusu kupata jaribu kubwa kupita uwezo wako. Lakini pia hata kama akiruhusu jaribu, atatoa na mlango wa kutokea. Haleluya. Haleluya. Nazungumza na watu ambao yamkini maisha yamekuwa kama utumwani. Wanakutana na changamoto za kila namna. Yaani kuna watu wameshakosa raha, maisha yao hawana raha. Hawana raha, wapo wapo tu, alimradi kumekucha, wanapumua, lakini wana mambo chungu mbovu. Amekuwa kama mtumwa wa mawazo, na wakati mwingine hata usiku halali. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wakati anajiuliza hivi, nilitenda dhambi, nilimkosea nini Mungu? Nilifanya nini kwa Mungu wangu? Mbona imekuwa hivi? Ngoja nikwambie, wewe endelea kumwamini Mungu. Kama kuna mahali umekosea, mwambie, tengeneza na Mungu. Lakini kama ni mambo yanakuja, mengine nimesema Mungu anaruhusu yapitie. Anaruhusu yapitie kwa kusudi lake. Amen. Lakini kama anaruhusu uyapitie hayo, kama Mungu ameruhusu uyapitie hayo unayoyapitia, uwe na uhakika kwamba huyo Mungu anafanya na mlango wa kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kunazungumza na watu ambao wanakata tamaa mapema. Wanasema tokea mwaka jana, tokea mwaka juzi. Yaani anaanza kutengeneza, anaangalia muda. Usiangalie cha muda. Muda wetu sio sawa na Mungu anavyoangalia, si ndio eh? Yeye ana majira, ana nyakati, na yeye anakuja at the right time. Wakati ule maalum ndio anakuja. Na anapokuja kwenye wakati huo maalum, lazima watu wote watajua kwamba Mungu wako ametenda. Watu wako lazima watajua kwamba Mungu wangu ametenda. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakaingia utumwani Misri, wakakaa wakatumikishwa. Lakini pamoja na kukaa kule Misri, baada ya kuondoka Misri, ilijulikana kwamba watu wa Misri walijua kwamba hawa sio watu wa kawaida. Lakini hata njiani walipokuwa wanatoka kurudi kwao Kanaani, kurudi kwenye nchi yao, na watu njiani walijua kwamba hawa sio watu wa kawaida. Naomba nikutie moyo mwana wa Mungu, wewe sio mtu wa kawaida. Ni kweli umekutana na mambo mengi, lakini angalia mbele, mwangalie Kristo, utashinda, utashinda. Nasema utashinda. Utashinda. Usiangalie hayo mambo, hebu angalia ukuu wa Mungu wako. Mungu wako ni mkubwa kuliko hizo changamoto. Yaani Mungu wako ni mkubwa kuliko hiyo changamoto unayopitia. Sio kitu kwako. Akiamua tu kwa sekunde moja inaondoka. Mwangalie huyo. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie Mungu. Changamoto zipo. Maandiko yanasema wakamlilia Mungu. Wanatumikishwa kazi ngumu, hawana pa kukimbilia. Wapo, wapo. Lakini ngoja nikwambie, majira yalipofika, hata wale wa Misri ambao walikuwa wanawatumikisha walijua kwamba hawa si watu wa kawaida. Walipoondoka, walipopewa kibali cha kuondoka, wako njiani kuelekea Kanaani. Walipokutana na bahari ya Shamu, wakaanza kusikitika. Lakini Mungu alipofanya njia, wakaingia, wakakimbia. Mafarao na magari yake wakawa wanawakimbiza, lakini wakaangamia wao. Wakaangamia wao. Na ikajulikana kwamba kumbe, hey, hawa watu si watu wa kawaida. Muda umefika. Adui alikuonea sana, sasa atakwenda kuachia kwa jina la Yesu Kristo. Muda umefika wa kupenya, wa kufikia hatima yako. Kilio ulichokuwa unalia hutalia tena, maana mbarikiwa anakwenda kwenye nafasi yake. Haleluya. Kuna watu walikuzomea wakakuona kama hufai, na ukajiona kama hufai, na ukakaa katikati ya watu kama mtu asiyefaa. Naomba nikutangazie mchana wa leo, unafaa kwa jina la Yesu. Hao waliokuzomea, hebu mwite Mungu wako. Lazima na ijulikane ya kwamba una Mungu mkuu kupita miungu yao, na ijulikane kwamba Mungu wako anaweza, na ijulikane ya kwamba Mungu wako atakutendea. Haleluya. Kwani tunakaa kama watu ambao sio wabarikiwa? Kuna nyakati tunaonewa sana. Hata kama Mungu ameruhusu tupitie hali hizo, lakini usikubali kuonewa. Amen. Usikubali. Kuna watu wanakata tamaa kiasi cha kumtukana Mungu na kumkufuru Mungu. Mwambie Mungu mapenzi yako yatimizwe. Makusudi yako yatimizwe. Katika hii changamoto unayopitia, katika haya magumu unayopitia, Mungu naomba mapenzi yako yatimizwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Farao asiyemjua Yusufu, lakini mwisho wa siku ikajulikana kwamba Yusufu na wana wa Israeli ni watu wa namna gani. Haleluya.
Na leo mchana nataka ijulikane wewe ni mtu wa namna gani. Wamjue Mungu wako anayekubariki, anayekulinda, aliyekupa neema ya wokovu. Leo uko hapa na ijulikane. Kuna watu wameonewa sana na wachawi, wanakusumbua, wanakutesa, wamefanya maisha yako yamekuwa kama vile mkimbizi. Haleluya! Umekuwa kama mkimbizi. Na nataka nikwambie hivi, kuna watu wamekimbia hata wanakokaa hawataki kukaa, wanaona kama hapafai. Hakuna kukimbia leo, lazima na ijulikane, Mungu wako ajulikane. Kama ni maombi tunabomoa na kupiga hizo ngome kwa jina la Yesu Kristo. Lazima zipigwe. Hebu sema lazima zipigwe hizo ngome. Lazima na hizo madhabahu tuzipige. Hebu sema tuzipige. Haleluya! Hakuna kuonewa tena Bwana. Tuna Mungu aliye mkuu. Hakuna kuonewa. Kataa kuonewa kwa jina la Yesu. Amen. Ngoja nikwambie, kukataa ni swala lako wewe mwenyewe. Ukiamua kuonewa utaonewa tu. Ukifahamu haki yako, ukaamua kukaa kwenye nafasi yako, na adui atajua kwamba hili jamaa limeshanigundua. Litakaa na wewe kimachalichali. Maana lile jamaa halichokaji. Litakuwa linakuvizia leo, likija kikuta moto unawaka linakimbia tena, linakuja tena kesho. Kesho nakuta moto unawaka linakimbia tena. Litajaribu kubuni njia mbadala, lakini halitakupata. Halitakupata. Ukiamua kurudi kwenye nafasi yako, ukiamua kutambua nafasi yako kama mbarikiwa, wewe utafanya mambo ya kutisha. Bwana asifiwe. Utafanya mambo ambayo sio kawaida. Sikiliza, wakati hawa wana wa Israeli wanatoka Misri, watu walijua kwamba watu wameondoka. Maandiko yanatuambia hata walipoondoka, Farao na majeshi yake wakaanza kuwafuatilia. Kwa nini? Ushajiuliza kwamba kwa nini Farao na majeshi yake walianza kuwafuatilia watu ambao wameshaondoka? Bwana Yesu asifiwe. Wakawafuatilia eti wanataka warudishe utumwani. Bwana ameshasema mtoke, alafu kuna mtu anakufuatilia. Ameshasema utoke na akakupa kibali na namna ya kwenda, alafu kuna mtu anakufuatilia. Nikwambie, shetani huwa hachoki. Kuna watu wanafuatiliwa lakini hawatakupata kwa jina la Yesu Kristo. Bwana ni uvuli wako mkono wa kuume na kushoto, hatakuacha. Songa mbele. Kanaani lazima tuingie, lazima tutimize maono yetu. Kule tunakotaka kufika, ndoto zetu lazima zitimie. Bwana asifiwe. Farao akataka kuwarudisha Misri. Walijua kwanza wana Mungu ambayo sio kawaida. Lakini ile jamaa, mijamaa imebarikiwa. Yaani ikifanya kazi inakwenda. Baada ile mijamaa kuondoka, kazi zimelala. Mijamaa ile imebarikiwa, mikono inafanya kazi inakaa. Bwana asifiwe. Kwa jamaa Farao anasema anataka warudishe. Akawafuatilia, alikipata cha moto. Leo wanaokufuatilia watakipata cha moto kwa jina la Yesu Kristo. Waliopanga njama, wakakaa vikao, wakaweka agenda za kukufuatilia, za kukuangusha, za kukumaliza. Leo, hebu sema leo. Leo, leo lazima wapigwe. Leo lazima wapigwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Na ijulikane kwamba Mungu wetu ni mkuu kupita miungu yao. Na ijulikane kwamba tuna Mungu anayeweza. Na ijulikane kwamba tuna Mungu anayebariki. Na ijulikane kwamba yuko Mungu ambaye sio wa kawaida. Na si lazima tusimame tujisifie, tuseme tupige jipige piga jifua, tuna Mungu Bwana, tuna Mungu Bwana. Hebu jipige pige kifua, sema tuna Mungu, tuna Mungu. Shetani ajue tuna Mungu asiyeshindwa. Haleluya. Haleluya. Wanaokufuatilia waambie imetoka hiyo, hamtanipata tena. Haleluya. Na usikubali kurudi. Sio mpango wa Mungu kwanza. Labda kama ukiamua kurudi mwenyewe rudi. Lakini sio mpango wa Mungu. Mungu anakutoa kwenye changamoto, kwenye utumwa fulani, kwenye hali fulani, alafu na wewe unatamani kurudi. For what? No. Bwana Yesu asifiwe. No. Mbele kwa mbele. Mbele kwa mbele. Utumwa basi, tuseme utumwa basi. Utumwa basi. Kuna mahali alikamata fahamu zako akakufanya kuwa mtumwa. Unawaza tu hata visivyowazika huko tu kwenye mawazo, hata usiku hulali. Kataa kwa jina la Yesu. Tumwa huo ukatae kwa jina la Yesu.
Amen. Ameingia mahali anavuruga biashara yako, amevuruga kazi yako, amevuruga familia yako, amevuruga watoto wako. Hey, no! Kila siku unakuwa ni mtu wa kulia tu, baba, baba. Hey! Fikie mahali tusimame kwenye nafasi zetu kwa mamlaka, tutamke. Roho ya faraka tunakupiga toka kwa jina la Yesu. Kama ni roho za magonjwa zinazofanya tunakuwa watumwa kila siku kwenda hospitali, kila siku kunywa dawa, tuiambie hiyo roho, huu utumwa huu tunaukataa leo. Leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Wakati mwingine kariri na maandiko kichwani, iambie hiyo hali, unajua mimi ni mbarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna siku moja niliwaambia hivi, niliamka usiku nikakuta mguu unauma. Yaani mguu tu unauma. Nikasema, huu mguu umeumaje? Nimeanguka hapana. Nimeteguka hapana. What is that? Nikasema sasa wala sina haja ya kuhangaika. Nikawaza nimefanyaje? Ni kitu gani hiki? Lakini nikasema hamna haja ya kuwaza Bwana. Nawaza, ninajua huyu ni adui. Najua huyu ni nani? Nikamwambia hivi, nilitamka tu, wala sio kwamba niliomba mpaka kunena kwa lugha mpaka kugaragara, no. Nilitamka nikasema, shetani, kama kuna vitu umeviweka kwenye mguu wangu ondoka. Nikamwambia sikiliza. Neno la Mungu linasema mwili huu, mwili wangu ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yake, hamna nafasi ya magonjwa yako. Hiki ulichokiweka kiondoe. Nikamwambia kiondoe, kiondoe. Yaani hivyo tu, simple like that. Kikaondoka. Nikasema kumbe ulikuwa unanichezea eh. Ningejikubali ningekuwa mpaka kesho yake nachechemea mguu unaniuma. Kumbe simple like that. Bwana wewe ni mtu mwenye mamlaka, tamka kwa imani, kataa utumwa huo. Bwana Yesu asifiwe. Farao asiyemfahamu Yusufu. Nataka leo maadui zako wamjue Mungu wako, wakujue wewe ni mbarikiwa, mtu usiyechezewa, mtu ambaye ameamua safari ya kwenda mbinguni, hautaki kurudi nyuma, hautaki kuonewa, hataki kuchapwa tena kama walivyokuwa wanachapwa wale. Kataa kwa jina la Yesu. Na mimi najua kitu ambacho tunatakiwa kukifanya ili Farao akufahamu wewe, Farao wako akufahamu wewe, na amjue Mungu wako unayemtumikia, ni wewe mwenyewe kujitambua, kukaa kurudi kwenye nafasi yako. Amen. Kumepewa, maandiko yanasema tumepewa mamlaka. Tutakachokifunga duniani na mbinguni kimefanya nini? Ukiamua kuking'oa kitu ambacho kiko kinyume na mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako, kwa mamlaka uliopewa kwa imani, kitaondoka. Kuna vitu adui amevipanda kwenye maisha yetu vinatutesa, tumekuwa watumwa wa hivyo vitu, lakini hatujaviondoa. Hatujaviondoa. Na adui anakutesa tu. Nataka leo adui amjue Mungu wako, akujue kwamba wewe ni mbarikiwa, umejitambua, uko kwenye nafasi yako, na umwambie ninatoka, na unikome, usirudie tena, na iwe hivyo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tumwambie Bwana, ametutesa sana, ametusumbua sana, tumelia sana, tumeumizwa sana. Ni wakati wa kukataa, ni wakati wa kutoka, ni wakati wa kutoka, ni wakati wa kuambia mateso bai, utumwa bai, tunakwenda Kanani yetu, tunakwenda Kanani yetu. Ni wakati wa kusema hivyo. Lazima Farao ajue, Farao wako ajue kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Sijui Farao wako ni nani. Sijui Farao wako ni kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni nani Farao wako ambaye adui anamtumia ili kufanya maisha yako yawe magumu. Bwana Yesu atusaidie. Inawezekana ni magonjwa. Sijui. Sijui. Maana Farao wako atakuletea magonjwa, atakuletea mabaya yatakayokufanya ujione kama vile hufai. Lakini nataka leo tukatae hiyo hali kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Mungu wetu yuko pamoja nasi. Tunasoma ile mistari ya mwisho kwamba maandiko yanasema kadri walivyowatesa ndivyo walivyozidi kuongezeka. Hata hawashtuki. Kadri walivyowatesa ndivyo walivyozidi kuongezeka. Naomba uwe na moyo mkuu. Usikubali kuchoka. Ushindi upo. Nasema ushindi upo.
Hata kama changamoto zimekuwa nyingi, bado Bwana atakuongeza. Tena nikuambia, wakati mwingine changamoto zinakufanya imani yako inakuwa kubwa. Ukitoka hapo sio kawaida. Unafikiria utani? Mtu aliyepitia changamoto nyingi alafu akashinda, unafikiri huyo mtu utamwambia nini? Anakuwa imara katika Bwana. Na sinajua hapa kuna mashujaa, kuna watu ambao wako imara. Endelea kuwa imara katika Bwana. Endelea kuwa imara katika Bwana. Endelea kumwangalia Bwana. Endelea kumwangalia Bwana. Wewe ni mshindi. Wewe ni mshindi. Sikiliza, kadri walivyokuwa wakiwatesa ndivyo walivyokuwa wakizidi kuongezeka. Nataka leo uongezeke, ukae kwenye nafasi yako. Baraka tele, uongezeke kiroho, uongezeke kimwili, kibiashara, kiuchumi, ongezeka kwa utukufu wa Bwana. Simama pale ulipo.